True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Dadi, karibu.
Yes, madam. Asante.
Habari ya leo?
Mzuri sana madam.
Kwani ulikuwa unateka nap? Yaani ulikuwa unalala kidogo ama?
Hapana.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu kwa nyumba, kwa ward.
Zinaitwa ward.
Zile wananchi wafungwa tuna sita ward.
Asante. Meno yako kama 17 hakuna.
Si 17 nikitoka bao sina kama tatu.
Ulifanyikaje?
Meno hiyo ilikuwa ajali tu kidogo ya pikipiki.
Oh, pole.
Asante.
Pikipiki hadi ukaacha meno chini. Da, ulikuwa umebebwa abiria ama ulikuwa mwenyewe waendesha?
Nilikuwa nimebebwa.
Pole sana.
Asante sana madam.
Wapi?
Ni sasa hiyo ni area ya kwetu Makueni, sehemu inaitwa Kathonzweni.
Kathonzweni. Basi lipi lilitokea? Ilikuwaje mpaka mkajipata kwa hii ajali ya pikipiki?
Ni vile tu tulikuwa tumeumauma. Tulikuwa tumekunywa kunywa.
Mumeumauma, mmekunywa kunywa. Mnaona barabara ni pana. Na kumbe si pana.
Kweli tuko chini.
Kufumba na kufumbua.
Nilikuwa nimekunywa pia mwenzangu alikuwa amekunywa.
Nani alikuwa anaendesha?
Tu ni jirani yangu.
Huyo.
Tulikuwa tumeonja.
Wewe ukaacha chini meno tatu.
Nikaacha tatu chini, lakini si hapo kwa hapo, ilitoka tu baadaye baadaye.
Pole. Sehemu gani nyingine ukaumia labda?
Asante. Sikuumia mahali ingine.
Na mwenzio?
Aliumeumia lakini si sana, tu kichwa kichwa kidogo kidogo.
Sikio, mdomo, havikusalia chini. Aliinuka navyo. Ya Rabbi stara.
Yeah.
Pole sana dadi.
Asante sana sana.
Msikilizaji, tumeanza makala yetu ya True Story. Yani nilikuwa nakupa description alivyo dadi hapa hivi.
Yeah.
Naona ni mweusi wastani, si mweusi sana na si mweupe sana. Alafu pia mwenyewe mwili wake si mbonge na si mwembamba. Yuko pale wastani. Pia urefu kimo, mimi naona si mfupi na si mrefu. Yaani wewe umeumbwa kila kitu wastani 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 wastani. Mtu medium medium medium. Lakini meno ndo nikawa kidogo naona hazipo. Ametupa kisa cha ajali mbaya ya pikipiki. Karibu kwa makala ya True Story leo hii kutoka katika gereza hili la Kitengela.
Asante. Asante.
Mie ni Melody Sinzore.
Asante.
True Story.
Dadi, wewe waitwa nani?
Naitwa Julius Mutinda Kisilu.
Eto Julius Mutinda Kisilo.
Mutinda Kisilu.
Uko na miaka ngapi vile?
Niko na miaka 51 kwa saa hii.
Birthdays ngapi zimekupata gerezani?
Tu nimekuja tu juzi hii mwaka on July.
Okay. Julai. Na kuna birthday yote ambayo itakupata gerezani?
Mingi.
Awacha. Dadi, miaka nyingi. Nyingi utazisherehekea gerezani? Jamani, ulizaliwa mwezi gani tarehe ngapi?
Hiyo mpaka niangalie.
Kidogo umesahau.
Nimesahau hiyo.
Pole, pole.
Asante.
Nyumbani ulikuwa unafanya nini na nyumbani ni wapi?
Mi ni mkulima. Kwetu kabisa ni sehemu inaitwa Kathonzweni, village inaitwa Madhemba. Nilikuwa nalima nyanya na melon.
Wow, biashara ilikuwa kupelekaje?
Haikuwa baya, ilikuwa sawa tu.
Imekusaidia kulea familia?
Imenisaidia sana.
Watoto wangapi?
Watatu wako nyumbani saa hii.
Sasa hivi wako wapi?
Niko na form 2, grade 6 na 3.
Na grade 3. Wanajua ulishikwa?
Wanajua niko huku.
Ona wazazi wanajua uko huko. Umesema bado una birthday zako nyingi sana gerezani. Umefungwa miaka ngapi?
10 years.
Miaka 10. Hiyo ni nyingi.
Wanaharumisha ni huku, kwa hiyo nitaenda 6 na miezi 8.
6 na miezi 8. Natoka ukiwa na 57.
Yeah, somewhere there.
Unaogopa nini zaidi gerezani?
Siwezi sema kuna kitu naogopa sana, isipokuwa tu si unajua kuna kama makuli si mzuri, kulala tu tunalala lala hivi. Kwa hiyo siwezi sema ni baya sana. Mambo si baya sana, lakini ni ile tu mtu anatarajia tu kutoka tu, hakuna freedom, hakuna nini huku.
Hili ndo gereza la kwanza umekuja ndani ama umewahi?
Ndio ya kwanza hii, sijawahi ingia ingine.
Haujawahi. Na haujawahi kushikwa.
Sijawahi shikwa tena.
51 years. Unajikuta ndani at 51.
Najipata ndani.
Ulipogundua kwamba umepatiwa hukumu ya miaka 10, kitu gani cha kwanza kilikujia akilini?
Ai, ni kushtuka tu, nilishtuka, lakini nikajiweka nguvu juu sikuwa na otherwise.
Ulikubali kesi?
Nilikubali kesi, mimi sikukataa. Nilikubali, hasa sikukaa rumande. Niliona it is a waste of time. Kaona tu nikubali juu nilitenda.
Tupe kisa chenyewe, ulifanyaje?
Nilikosana na mzee anaitwa Peter Kangwana Mwambi tukiwa kwa certain center inaitwa Game Umasaini. Sasa nilikuwa nafanya fanya hiyo kazi ya kilimo pande hiyo. Sasa tulikuwa kwa vileo vileo. Sasa akanitusi tu na ile tu hasira hasira, nikamgonga. Kwa bahati akaumia. Akakuwa admitted. Kesho yake nikashikwa nikapelekwa police station. Sasa Peter Mwambi akatibiwa siku 2-3, kapona, akakuja akaandika statement. Sasa kutoka hapo nikapelekwa Kajiado kotini. Mimi sikukukataa kesi, kakubali tu mara moja, akanifunga.
Mlikosania kitu gani?
Ni vile tu ni matusi matusi tu ya ulevi ulevi kwa pombe. Sasa nikapatwa tu na hasira, nikamtandika kisawa sawa.
Awe wacha mzee. Ukampiga mzee mwenzio.
Nikampika, ni mambo tu na pombe. Aliumia, daktari alisema alikuwa ameumia kichwa kulingana na vile daktari alikuwa ameandika. Kwa hivyo akafanyiwa scanning, daktari akaona alikuwa ameumia, lakini sikuumia mimi. Siwezi sema niliumia, sitaki ati nishinde nikitanganya ati niliumia. Mimi sikuchukulia kama hii kitu. Mimi niliona hiyo imeisha hivyo, mimi nikajibia shughuli zingine. Sasa kesho yake hata labda yeye hakujua kama ameumia. Kesho yake ndio niliona watu wakaniambia anapelekwa hospitali, kisha pia mimi nikaona nimeshikwa nikapelekwa kwa station. Kwa hivyo niliona hiyo ni kitu imeisha wakati tumemaliza hiyo. Sikujua. Ai, ningejua either ningeenda kwanza tuongee kabla ya hii maneno yote, tuongee tuone kama tungeelewana. Kwa hivyo sikujua kama ingekuwa serious, ingekuwa so serious.
So before you know it,
Niko ndani. Na pia wakati alitoka hospitali akiandika statement, nikajaribu tuongee, akakataa. Sikuwa na otherwise, tukajaribu kuongea na maaskari hapo, wakajaribu kutuambia tuelewane, yeye na ndugu yake wakakataa tukiongea. Pia nilikuwa nimeita brother yangu hapo tuongee at least, hata kwanza nikuwe na mtu tu, hata nikajaribu kuita my brother hapo, akakataa kabisa tukiongea. Sasa ikakuwa sasa nikajipata niko kotini.
pole.
Asante.
True Story.
Na si kotini tu, ni miaka 10 behind bars.
Yeah. Then afterwards nikajipata niko huko sasa, huko Kitengela prison.
Mke wako aliposikia hilo alisemaje?
Alinipa pole tu.
Watoto?
Pole tu walitumana.
Pole, pole sana.
Asante.
Jamani, vita ndogo ndogo tu hivi vinaweza vikampeleka.
Ndio hata dakika hii kuisha dakika 5, 10 years. Ningetaka kuwaambia watu kama mimi na wale wananisikia kwamba wasichukulie kama hizi mambo za kukosana kukosana, wasione kama ni kitu rahisi. Mimi nataka kuambia niko huku jela miaka 10 juu ya hiyo kitu kidogo sana. Kwa hivyo nataka kuambia hata kama mtu amekutusi, mtu anakufanyia madharau madharau kidogo, we muache. Hiyo ndio kitu naweza kuambia wale wanakunywa kama mimi.
Hapa ndani unajua sasa itabidi uache pombe, hata ushaacha tayari.
Nishaacha tayari. Niko na around as from July it is about around 4 months now.
Around 4 months. Dadi, nikuulize, background yako ya education ni gani? Ulikuwa umesoma nini? Ulikuwa umefanya?
Mimi nimeenda mpaka form 4 na pia nikasomea udereva, course ya udereva. Sasa nikaona hiyo mambo ya kilimo si baya sana, nikaingia hiyo.
Asante.
Thank you.
Pole sana.
Asante.
Jamani, nakutakia kila laheri.
Asante.
Wewe naona nitakukutakuta. Lakini tuombe Mungu afanye yake.
Asante.
Mbingu zifunguke, ujikute umetoka.
Asante sana.
Dadi anasema vita vya chini ya dakika 5 vimemweka gerezani kwa miaka 10. What a lesson to learn. Ni makala ya True Story kutoka katika gereza la wanaume hapa Kitengela. Asante sana kwa muda wako msikilizaji. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.